CEO alikuja kampuni kwa siri kukagua utendaji wa wafanyakazi. Akiwa anazunguka ofisini, alimkuta mfanyakazi mmoja wa kike amelegea kazini na hakuwa akifanya kazi kabisa. Kwa makusudi, akaenda kukaa karibu naye ili kuona anafanya nini. Lakini msichana huyo alidhani yeye ni mfanyakazi mpya. Akamwambia kwa utulivu, "Usifanye kazi kwa bidii sana hapa." Hata akamfundisha mbinu za kulegea kazini, kutazama TV kwenye kompyuta wakati wa kazi, na mara tu bosi anapokaribia kubadilisha skrini na kurudi kwenye kazi. CEO alikasirika sana, lakini akajizuia ili asifichue utambulisho wake. Akaandika ujumbe kwa msaidizi wake awaambie mafundi wapunguze kasi ya internet ya kampuni. Baada ya muda mfupi, internet ya kampuni ikawa polepole sana. Wafanyakazi wote walianza kulalamika. Lakini msichana huyo hakulalamika hata kidogo. Badala yake akamwambia, hata kama hatuwezi kutazama video, bado tunaweza kutumia simu. Kisha akaficha simu yake ndani ya faili, akisema kamera za usalama haziwezi kuona hivyo. CEO alipomwona anaendelea kulegea waziwazi, akasema sasa inatosha. Mara moja akamwandikia msaidizi wake amfukuze kazi msichana huyo. Sekunde chache baadaye, msichana akapokea ujumbe kutoka idara ya fedha kwamba anatakiwa kukamilisha taratibu za kuacha kazi. Msichana akadhani maisha yake ya kazi yameisha. Lakini wakati CEO alipodhani ni msichana huyo tu anayelegea, akagundua kwamba wafanyakazi wote walikuwa wanafanya vivyo hivyo. Hakuna aliyekuwa anafanya kazi kwa umakini, kila mtu anafanya mambo yake binafsi mezani. CEO alikasirika sana, akaingia haraka ofisi ya meneja na kuamuru wafanyakazi wote wafukuzwe kazi. Wafanyakazi wote wakakusanya vitu vyao na kuondoka, isipokuwa msichana huyo aliyebaki mezani kwake. CEO akamuuliza, kwa nini hujaondoka? Kwa mshangao, msichana akasema, nilimhonga meneja, ndio maana sikufukuzwa. CEO akauliza kwa mshangao, ulimhonga kwa nini? Msichana akajibu kwa utulivu, nilimpa piti tatu tu. CEO alikasirika zaidi aliposikia hivyo. Akaenda tena kwa meneja kumuuliza kwa nini msichana huyo hajafukuzwa. Meneja akamweleza kwamba msichana huyo ni mtu muhimu sana kwenye mradi mkubwa wa kampuni, hivyo hata kama wanataka kumfukuza ni lazima wasubiri mpaka mradi huo ukamilike. CEO hakutarajia kwamba msichana huyo ni mtaalamu muhimu, hivyo akaamua kumwacha kwa muda. Wakati wa mapumziko ya chakula cha mchana, msichana akaenda kula na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia kwamba CEO alikuja kukagua kampuni siku hiyo na akamwambia ajitahidi kufanya kazi vizuri. Kabla hajafikiria sana, rafiki yake akaongeza, CEO alikuwa amekaa pembeni yako muda wote. Msichana akapigwa na butwaa, akagundua kwamba alimfundisha CEO mwenyewe jinsi ya kulegea kazini. Baada ya kusikia yote yaliyotokea, rafiki yake akamshauri ajifanye bado hajui yeye ni CEO na aanze kujionyesha anafanya kazi vizuri mbele yake. Waliporudi kazini, CEO akatoa simu yake. Mara moja msichana akakimbia kumzuia, akisema hairuhusiwi kutumia simu wakati wa kazi. Kisha akaanza kuisifia sana kampuni na CEO, akimwambia afanye kazi kwa bidii. Lakini ghafla akaimwaga maji kwenye kikombe chake na kuyamwaga kwenye suruali ya CEO. Wakati huo huo, meneja alikuwa analeta wafanyakazi wengine kuja kumwona CEO. CEO haraka akafunika suruali yake kwa koti. Lakini msichana akajikwama kwa bahati mbaya na kulivuta lile koti. Wafanyakazi wote walipoona hivyo, walidhani CEO amejikojolea kwenye suruali. Msichana mara moja akagundua kwamba sasa amejiingiza kwenye shida kubwa sana. Kama ume